Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya mchezo safi ambao tumetoka kuushuhudia siku ya leo katika dimba la Ali Hassan Mwinyi kule mkoani Tabora ni mchezo ambao umeweza kuikutanisha timu ya soka ya Yanga dhidi ya Biashara United, ukiwa ni mchezo wa kwanza wa hatua ya nusu fainali ya kombe la Azam Federation Cup ama FA. Lakini kwa upande mwingine kikosi cha Yanga kimeweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Kama umekubali ushindi wa Yanga, gonga like hapo chini kisha tuende sawa, kisha tuambie kati ya Simba na Azam nani unayetaka kucheza naye fainali kule mkoani Kigoma. Ifahamike baada ya kikosi cha Yanga tuliona waliweza kusaka bao katika kipindi cha kwanza na dakika ya 22, kazi nzuri iliyofanywa na Faisal Salum Feitoto aliweza kuasisti na Yacouba Sougne, mshambuliaji hatari kutokea katika kikosi cha Yanga akiwa anatokea katika nchi ya Burkina Faso, dakika 22 akaiandikia timu ya soka ya Yanga bao la kuongoza, lakini bao hilo liliweza kudumu mpaka mwamuzi wakati alivyopuliza kipenga chake. Na kwa upande mwingine Yanga sasa wameweza kufuzu hatua ya fainali ya kombe la Azam Federation Cup ama FA. Katika msimu wa mwaka jana waliweza kutolewa nusu fainali na Simba Sports Club. Safari hii Yanga wamedhamiria na kuonyesha kwamba wanauchu na kombe hili la Azam Federation Cup. Kwa upande mwingine mchezo uliweza kufanyika mapema tu saa 9:30 kwa saa za Kitanzania, na kikosi cha Yanga siku ya leo kilikuwa ni kikosi babu kubwa, ambapo golini siku ya leo tuliweza kumshuhudia Faruk Shikalo, lakini namba 2 siku ya leo alicheza Kibwana Shomari, namba 3 siku ya leo alicheza Adeyum Saleh Machupa, na namba 4 siku ya leo alicheza Dickson Job, namba 5 ni Bakari Nondo Mwamnyeto, huku 6 akicheza mchezaji anayefahamika kwa jina la Zawadi Mauya, namba 8 siku ya leo alicheza Mukoko Tonombe, na namba 10 ni Faisal Feitoto, namba 7 siku ya leo alicheza Deusi Kaseke, 11 alicheza mzee wa kukimbia Tuisila Kisinda, mchezaji mwenye kasi sana, na namba 10 siku ya leo alicheza Yacouba Sougne. Kwa upande mwingine kikosi cha Yanga siku ya leo kilikuwa kikitumia mfumo wa 4-3-3, kisha tukamwona kocha aliweza kumtoa mchezaji anayefahamika kwa jina la Yacouba Sougne na nafasi yake achukua mchezaji anayefahamika kwa jina la Waziri Junior, huku tukishuhudia kikosi cha Yanga kikisaka bao la pili, lakini ndio hivyo bahati haikuwa kwao katika kupata bao la pili na mchezo umeweza kumalizika, na sasa Yanga Sports Club wenyewe wanakwambia wanamsubiri mshindi kati ya Simba ama Azam. Hebu dondosha maoni yako kwa upande wako kama ni mshabiki wa Yanga kindaki ndaki na unaikubali timu ya soka Yanga siku ya leo, tuambie nani anayestahili kuwa man of the match, kwa sababu tukiangalia mchezo wa Yanga dhidi ya Biashara, Biashara nao katika kipindi cha pili waliweza kuamka kuhakikisha kwamba wanachomoa bao, lakini bahati haikuwa kwao na bahati siku ya leo ilikuwa kwa Yanga na Yanga wameweza kutinga fainali kwa kishindo. Dondosha maoni yako, je, unaitaka Simba fainali ama Azam? Kwa sababu Azam tutashuhudia kesho na Simba wakimenyana katika uwanja wa Majimaji Songea.